Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko hapa kwa Habibu Master Kinyogoli katika kuhakikisha kabisa tunaendelea kuangalia maandalizi ya mabondia watakaoenda kucheza pambano ya tarehe 28 Mkwakwani Stadium Tanga. Mmojawapo wa mabondia watakaocheza pambano hilo la kimataifa ni Dulla Mbabe hapa. Kama unavyomsikia au kama unavyomfahamu Abdallah Paz, umeona atakayecheza na bondia kutoka nchini Malawi Chimwemwe Chiota. Dulla, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kazi kazi.
Namshukuru Mungu.
Inakuwaje?
Tuko salama mpaka hivi sasa.
Hebu tuambie kuhusiana na maandalizi mpaka sasa yakoje kuelekea pambano ya tarehe 28 utakayocheza na bondia Chimwemwe Chiota kutoka Malawi.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amenipa afya ya kutosha. Napenda kuwashukuru ndugu zangu, makocha wangu ambaye Habibu Master Kinyogoli, Kondo na Solo, Ticha Ugwa na captain wetu vile vile Ibrahim Class. Sasa hivi tupo kambini hapa Ilala, tunaendelea na mazoezi ya asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu kwa sasa niko makini sana kwa chochote kitachotokea mbele, kwamba nimepewa Chimwemwe Chiota bondia kutoka Malawi, lakini najua watu wa Tanzania zao huenda wanaweza wakashangaa bado siku mbili akabadilishwa mwingine, na ndio maana sasa hivi kuanzia mimi Dulla Mbabe na kocha wangu Habibu Master Kinyogoli pamoja na kapteni wangu Ibrahim Class tunajiandaa kupambana na chochote kitachokuja tarehe 28. Awe shetani, awe mtu, awe binadamu, awe kibwengo, awe jini. Sina yani hataki wa nani, sisi tutapambana naye.
Vizuri sana. Lakini Chimwemwe Chiota ni bondia ambaye kidogo ana uzoefu wa kuja kucheza hapa na mabondia nchini Tanzania akitokea kwao nchini Malawi. Ameshacheza Fraser Cheka na mabondia wengine kibao. Vipi unamuonaje kwa uzoefu wako na kuendana na jinsi unavyomfahamu? Una kipi cha kuweza kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi? Namna gani na jinsi gani utakavyomkabili?
Unajua kwanza cha kwanza, kwa sababu mimi niko sawa, niko chini ya uangalizi wa trainers, chini ya uangalizi wa management yangu, inaniangalia kwa makini muda wote. Natakiwa nipate kitu kinachostahili, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni. Unajua sasa tunalala hapa hapa na tunaamkia hapa hapa. Kwa hiyo Chimwemwe nimemwangalia, namjua anavyocheza, namfahamu anavyocheza. Sio bondia mbaya na wala sio mzuri sana, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo tarehe 28 timu Dulla inasema ngadu keke, ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae na ukivaa usivue. Yes.
Ile afile munu ya sigale munu vipi?
Ya vile munu asigare munu ubige umara iko pale pale, lakini sasa hivi tunakwenda na ngadu keke, ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae. Unajua ngumi gani inakuja sasa hivi? Vava nkuvava. Yaani ngumi inakwenda kupigwa huko Tanga huko, inaitwa vava nkuvava, tutaelewana tu.
Asante sana. Vipi kuhusiana na Mandonga Mtukazi, nasikia naye anakutaja sana, alafu anakutaka sana. Wewe una mpango gani naye?
Unajua kwanza sijajua hata timu yangu sijai kuiongelea hilo swala, sijai kuliongelea. Yaani kuanzia kwa kocha wangu Habibu Master Kinyogoli na management nzima yote hii, hata kapteni wangu Ibra, hatujai kukaa chini kudiscuss swala hilo, si ndio? Kwa sasa mimi siwezi kuliongelea. Unajua mimi nina management, alafu nina trainers na makapteni. Kwa hiyo kwa mimi kiukweli siwezi kuliongelea swala la Mandonga kwamba kama lipo au alipo, kwa sababu mara tatu, cha kwanza bado yuko mbali katika rating ya boxing. Cha pili kwamba haijaja bado mikataba au ofa. Na ndio maana kwamba cha tatu kwamba timu nzima sidhani hamna mtoto anayejua. Kwa sasa hivi Mandonga amebadilika. Kila siku anavyocheza anazidi kubadilika, kutoka tofauti na mechi ya kwanza, amecheza vingine mechi ya pili, mechi ya tatu na mpaka ameenda Kenya. Ile bondia alompiga Kenya, mimi nilimpiga knockout round ya kwanza ngumi moja tu akalala. Yeye kahangaika naye mpaka round ya tano. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Mandonga ni mbaya au ni mzuri, lakini kwamba kwenye timu haijatufikia habari yoyote kuhusu Mandonga. Kwa hiyo Dragon Kaizun hatuwezi kuijadili issue ya Mandonga. Ila ikitokea siku mimi najua, na Watanzania mkitaka kujua, subscribe channel yetu UKC, fanya
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.